Hivi kweli wewe utakuwa una akili sawa sawa?
Wewe una akili kitu gani wewe kima?
Eh?
Leta hela hiyo.
Sasa hebu nisikilize.
Nilikwambia ndugu yangu pale kuna leta hela hiyo, unanipigia makofi. Leta hela.
Nimeshindwa kuoga unanifuata chooni.
Nilikwambia popote ulipo kama mtandao na mimi nipo.
Yaani leo ni siku ambayo nimechelewa kabisa.
Boss.
Sasa wewe maagizo yangu si kila kitu kiko sawa?
Kila kitu dingi kiko right, ila nilikuwa na shida.
Sasa shida zako usiseme ndani, shida unakuja kuzisemea nje wakati unajua mimi nimechelewa.
So unajua ndani unapokuwa unazungumzia unakuta hata viti vinakusikia, vikombe vinatabasamu, mkono
Sema sasa ili mimi niwahi.
mi sijui kama unanielewa.
Sasa nitakuelewa hujasema, sasa nakuelewa vipi sasa? Sema nikuelewe. Sasa sisi nimekuelewa. Mimi wewe umesema nini nikuelewe?
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauza kiwanja.
Wewe Masai una kiwanja wapi? Yaani wewe ufanani kwa
Saizi dharau.
dharau wapi?
Unaniletea dharau.
Dharau gani?
Wewe unavyoniona kufanya kazi kwako miaka yote hiyo na huko nilipotokea, ina maana mi kumeki do no money na kwaga siwezi. Yaani wewe unavonzumu si Wachaga tunakuaga mafala kiasi hicho.
Bana.
Kweli na shida bana. Kuna yule mtoto wa shangazi yangu yule anaendesha bodaboda.
Ndiyo namjua.
Yule wa pale Kokirie nilikwambiaga mamake nesi pale Temeke.
Ndiyo.
Sasa yule mtoto ana tabia ya kukaa kalio moja pembeni huku anaendesha. Alafu ana ile style yao unakuta kama ni sendozi wanaweka hapo sendozi dole gumba. Hivyo vidole vinne vinakuwa viko pembeni. Mimi nikana mwesali yule mtoto ache tabia. Ile mtoto mimi akawa nielewi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa unakumbuka ile simu iliyoingia juzi nikiwa na we pale nikawa nkanuna.
Ndiyo sana.
Nikawa kama nimepoteza network.
Ndiyo.
Wezi amini yule mtoto amebutuka pale Afrikana.
Ah!
Amepigwa moja, askari alikuwa anaita magari yanotoka huku Mwenge.
Ndiyo.
Yeye sasa akawa anatoka huku bondeni Rainbow. Anapandisha ili akunje aende Salasala. Aende Salasala. Sasa huyu anaita mtoto wako Kirie yule akaingia. Wamemvunja kiuno.
Ah!
Kwa hiyo sasa yule mtoto niliachiwa na babao mkubwa.
Ndiyo.
Sasa inabidi niuze hiyo kiwanja niende hapo Muhimbili.
Ndiyo. Hebu kwanza, ngoja kwanza. Kwanza nikupe pole.
Sasa
Unajua yani ndio mimi nawaambiaga watu wengi pale ofisini, usimdharau mtu. Unaona? Yaani wewe jinsi ulivyo hivyo unafanya kazi kwangu na sio tu kiwanja, hata kumuuguza mgonjwa wewe pana nini?
sifanani kwa hata na kiwanja.
Una hela gani ya kumuuguza mgonjwa?
Umeona
Naona kumbe unategemewa.
Nategemewa na kwetu mimi ni Bakhresa.
Mama yangu.
Yesu kwenye kikao asubuhi nimeitwa.
Ah.
Kwa hiyo sasa naomba niuze hicho kiwanja hiki. Kwa sasa sijui unafanyeje hapo kunitafutia mteja.
Kaba. Kipo wapi hicho kiwanja chako?
Kiko Kigamboni.
Kigamboni. Ha, ulijitahidi bwana.
Nilipigana wakati nafanya kazi kwa Makonde, niliiba sana korosho. I said niliwaibia wale gede. Niliwapiga ndo nikanunua hicho kiwanja.
Ah. Basi wewe usiseme sana. Ngoja ndio. Ah, ndio. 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 Yaani hapo kama umenikumbusha mimi bwana na mjomba wangu mimi aliniambia, unajua mjomba mama.
Dingi.
Mjomba mama yangu, wewe usione mimi hivi maisha yangu.
Ni mama yako yule. Na nchi haendeshwi na babako, inaendeshwa na mamako.
Haya, hii ni na mama.
Dingi.
Sasa ndio huyo mjomba aliniambia ana shida na kiwanja. Sasa wewe kama kweli una kiwanja upo serious.
Niko serious.
Mguu ngapi kwa ngapi?
Hiyo ni 30 kwa 2.
30 kwa 2 maana ni 60 au
30 kwa 2.
yani 30 kwa 2 yani
22, 22.
20.
Miguu 22 kwa 30.
Ah, atakuwa kaokota dodo mjomba.
We mtu andike.
Na wewe ndio umesema unauza ngapi?
Hiyo akinipa milioni 3 tunamwachia.
Milioni 3. Milioni 3.
Milioni 3.
Sawa.
Halo mjomba. Shapagawa eti naitikia mimi tena sasa halo mjomba.
Mjomba. Ah, mjomba shikamoo.
Sasa mjomba, yani unajua mtu akikaa sana akiwa anamwomba Mungu bila utata, anamwomba Mungu akiwa ameshiba na nini na nini, na Mungu naye anakujibu muda naye mwenyewe ametulia tuli, amepumzika, amerelax. Mjomba, sasa wewe ulikuwa unahitaji kiwanja. Sasa huyu mimi huyu mfanyakazi wangu huyu nani huyu nani huyu?
Masawe mtoto eleneza minja
Masawe. Huyo, wewe si unakuja unamuonaga onaga hapa. Mjomba ana kiwanja anasema na miguu 22 kwa shilingi ngapi umesema 22?
30 kwa 2 22.
30 kwa 22 mjomba njoo. Sawa, sasa mimi nilikuwa nataka nitoke. Wewe hebu nakuomba fasta uje hapa nyumbani ili tumalize hili swala huyu bwana. Haya, sasa ana shida mtoto wa nani yake yule kavunjika miguu. Kiuno. Sasa alikuwa anajiombea kwenye pikipiki akiendesha naeka anakalia tako moja hivi, tako moja kaliacha nje. Sasa akavunjika kiuno, sasa hivi hospitali sasa akai kalazwa hivi kwenye kiti fulani hivi. Ndio ananielekeza huyu bwana hapa. Haya mjomba, haya mjomba. Sawa, haya nakusubiria wewe.
Imeisha hiyo kweli.
Imeisha. Sasa mjomba anakuja. Kama akija hapo umesema kwa milioni ngapi?
Milioni 3 sipunguzi hata 100.
Sawa. Ina shida. Yule.
Kumbe naye alikuwa iko mbali.
Sasa aliniambia yupo kwa nyuma kule Klaus, hii sijui naye anaomba kazi pale.
Okay. Kimbia basi na wewe, mbona mimi nina shida, au nikamfuate pale nimsukume.
Mwache. Sasa wewe hivi unajua maana ya mjomba yule? Yule ni mama yangu mimi.
Mjomba, habari kabisa.
Salama mjomba.
Mambo.
Mambo mazuri bwana.
Baba kine.
Baba habari yako?
Mambo yanakwenda.
Yanaenda isi habari yako.
Safi tu.
Salama.
Sasa mjomba, yanaona wewe naye ulikuwa mitaa hii, haukuwa mbali.
Kweli. Ndio.
Sasa mjomba, wewe ulikuwa na shida na kiwanja.
Ndio.
Huyu Masawe ndo alikuwa ananielekeza hapa kwamba mimi nina kiwanja kipo Kigamboni mjomba.
Sasa
Au sio bwana? Pia ana matatizo anakiuza. Unakiuza shilingi ngapi umesema?
Milioni 3.
milioni 3.
Kiko hapo Kigamboni.
Kina urefu gani au mita ngapi?
30 kwa 22.
30 kwa 22. Unapunguza?
Aise sitoe hata 100, maana hela yote napeleka kwenye matibabu.
Biashara, mazungumzo. Ukisema utoe hata 100 ndo nini?
Wewe unatoaje 100 wewe Mchaga lini kwenye biashara anatoa hela?
Sasa huyu si mjomba, lazima tuangalie kama tunashusha.
Huyo ni mjomba wako wewe dingi.
Safi sana mjomba. Safi sana, safi sana.
Si ndio mjomba? Lazima ushushe kitu.
Wewe hii biashara ni ya kwangu.
Unashusha kidogo, unapunguza.
Wewe mbona nikikutuma humu ndani vitu ukaniletee kwenye supermarket
Wewe ushai kunipunguziaga mshahara.
nikupunguzie mshahara?
Sasa na mimi nipunguze kiwanja changu.
Haya.
Milioni 3 dingi.
Milioni 3. Haina shida, tutalipa tu mjomba. Sina kizuri umekiona?
Mjomba kizuri. Sasa mimi hapa nashangaa tuende tukakione wote. Alafu
Okay.
Twende.
baada ya hapo sasa tutakuja hapa nyumbani tujadiliane unakichukua au la.
Twende.
Hilo jambo la msingi
Hilo ni la
Si ndio mjomba?
sana.
msingi.
Basi sawa twende.
Safi sana.
Wewe si unapajua?
Na mali yangu nsijue.
Alo, umechanganyikiwa. Inaweza ikawa
Amechanganyikiwa babako.
Twende bwana tukamalize mambo twende.
wewe inaweza, hebu twende mjomba bwana. Wewe vipi? Wewe unaonekana wewe una matatizo sana.
Ana matatizo shangazi yako.
Na mimi umesikia mjomba? Mjomba umepata. Umeona?
Nimeona.
Mjomba, square meter ziko sawa sawa. Masawe. Yaani unajua mimi nilikuwa nakuona umechanganyikiwa kichaa, akili zako sio nzuri. Kumbe ulijiwekeza.
Mimi nigeza nakwambiaje? Kile kiwanja nimewapiga sana wa Makonde.
Alafu nimekukubali kwanza kizuri. Kizuri kiwanja.
Sasa ukisema Makonde hebu tulia bwana.
Kwamba
Ndugu zangu mimi hao.
Nasema korosho, niliuza sana korosho za Makonde kule na Chingwea.
wamewapiga kivipi sasa? Hapo mmenishangaza.
Sasa hebu unapitiza hapa nyumbani hapa.
Okay.
Vipi? Ehe, sasa hapo
Sasa tunafanyaje kuhusu malipo?
Malipo ndo nataka tujue tunafanyaje, tunalipaje sasa?
Milioni 3 nachukua kesh.
Haina shida. Kesho.
sawa. Sasa mjomba tufanye huyu, hebu njoo.
Naongea kwanza.
Njoo. Umesema shilingi ngapi unataka?
Milioni 3.
Milioni 3. Mjomba kalizia kiwanja kakipenda.
Sawa.
Nimeona kwamba miguu uliyosema ile ile.
Ni ile ile 30 kwa 22.
Na tumeona hata mjomba kizuri.
Alafu kizuri sana.
Alafu pia kilichokubali kwamba hata mwenyekiti pale amesema kile mali yake.
Ni mali yangu. Ile nkitalu ya kwangu.
Haina tabu, mimi nitalipa, haina tabu.
Sawa. Sasa mjomba sasa bwana mjomba huyu anataka alipe hela.
Tunalipa kivipi?
Anasema
Anipatie tu hapo sasa hivi anigee.
Sasa hivi kuna ujanja ujanja. Tunalipa kama kwenye simu, kwenye nini?
Kwenye mambo ya akaunti benki.
Account.
Oh.
Tukitembea tutakabwa huko.
Sasa mimi akaunti sina bana.
Hayo mambo ya akaunti yanakujaje tena?
Sasa
Wewe bosi, hiyo akaunti
Sasa sikiliza, wewe usipate shida. Kwa sababu mimi akaunti si ninayo.
Nitakutumia wewe.
Sasa hiyo hela, sasa hapo mjomba, kama una simu nitumie mimi kwenye namba zangu na naniu.
wewe tuma tu hapo.
Halafu wewe unahamisha hapo.
Nayo.
Basi wewe hela yako inakuwa
Kwenye mimi nitachukua kwako.
kwenye akaunti.
Haya, sema namba sasa.
La, ulete niandike mjomba. Si unajua
Na mimi nakukubali mjomba. Mjomba wewe fanya mambo yako tu hapo.
mjomba wewe ukasema akaunti namba tatu wanakalili.
Okay mjomba, haina tabu, haina tabu.
Hata huyu anaweza akaangalia sasa nini unachungulia nini?
Anachungulia sasa. Wewe
Uniamini hapo? Nitaachana na mjomba.
Hela imeshaingia bado?
inaingia, subiri.
Bado sasa nimeandika namba, shika mjomba maliza. Mimi nitaachana na mjomba kama ndio hivyo bwana.
Kweli bwana.
Atakuwa mtulivu hii mali bwana.
Kweli kweli.
Wapi unaenda?
Hii inakwenda, imeshatuma misi milioni 3 na 20 ya
Umeshatuma bado? Milioni 3.
Nani nakutolea.
kutolea.
Sawa.
Ngoja make so natumaga nani hapa, njoo uone kwenye na account bank. Mimi si nimejiunga.
Mbona mnanizungusha kama pwiha, naenda huku narudi huku?
Mimi si nimejiunga account bank na simu, unaona ukitoa ibiwa.
Niweke.
Ngoja nitizame na akaunti yangu kwanza.
Mzigo wa hapa. Katuma nani?
Musa Samuel Msola.
Umeona? Musa Samuel Msola.
Hii ya milioni 3. Hiyo leo zidi ya kutolea.
Ya kutolea hii.
Twende ukanitolee langu.
Hebu subiri bwana, nikakutolea nini? Mbona unakuwa na haraka? Hata mjomba hajaondoka.
Na message inaingia kabisa ni kama malize mambo.
Haina shida mjomba. Haina noma, toka nitolee.
Haya.
Ngoja kwanza niongee na mjomba.
Subiri kwanza tunamalizana.
Sasa mjomba, mimi na wewe tutazungumza.
Nakusikia. Haya.
Aise mjomba, Mungu akubariki bana.
Kijana wangu.
Inshallah naye Mungu akubariki bwana.
Aise una hela nilivyokuangalia nikaona msukuma gani, kumbe wasukuma wana hela.
Ah, we.
Nataka na kingine kikwepo. Wewe mshtue mjomba, mimi mambo tunamaliza kabisa.
Pale ulinisalimiaje mara ya kwanza?
Mambo yanakwenda.
Aise, yani
Sasa mjomba,
Yeah.
wasukuma ukiwaona utaona kama fala, ila wana hela.
haina shida. Sasa kushangaa unasemaje?
Haya jamaa kumbe ana hela, ametoa kwenye milioni 3.
Sisi tuna mashamba na mang'ombe huko.
Angalia simu aliyotolea milioni 3. Wasukuma shida.
Tuna mashamba na mang'ombe kila kitu.
Sasa wewe umeona mimi ninavyovaa najipa na wewe miliki. Hebu acha mambo yako. Hujui mambo ya serikali.
Wasukuma wana hela.
Huyu anatuona.
Sawa bwana mjomba.
Haya, haina tabu.
Haina shida basi.
Ndio tabu.
Aise, big up sana kwa wasukuma.
Haya baba.
Kila la heri.
Haya, asante.
Haina shida.
Haya mjomba.
Haya mjomba.
Huyo hela wewe twende ukatoe hela bana.
Huyu twende ndani bwana, hata jua kwanza lipumzishe.
Sikiliza bana, twende ukatoe hela bana, nikupumzishe kivipi bana?
Hebu ngoja yako.
Wewe bosi, sikiliza bana. Acha makonde.
Jamani.
Twende ukatoe hela.
Yaani wewe shilingi milioni 3 tu.
Tukatoe hela, nishakwambia mtu kiuno kiko. Usilete masiara niga.
Milioni 3 mimi namiliki shilingi ngapi hapa?
Ni za kwako.
Sasa
Twende ukatoe huo mtonyo.
sikiliza, mimi sina mudi sasa hivi ya kwenda kutoa hela.
Mimi nazungumzia Mudi, nazungumzia ndugu yangu aliyekuwa hospitali.
Sasa mimi ndugu yako alikuwa hospitali ananihusu nini? Mimi simekufanyia mpango.
Mpango si ndono. Huu hapo nigeie basi.
Sasa nimekuambia hivi, sina mudi sasa hivi, acha nikapumzike, nikaoge na nini, nibadilishe mavazi, nile.
Yaani wewe, yani popote ulipo nipo. Yaani ukienda chooni niko na wewe, ukibadilisha nguo niko na wewe. Yaani wewe ndio yaani hiyo hela unaitoa. Kima wewe.
Hivi kweli wewe utakuwa una akili sawa sawa?
Wewe una akili kitu gani wewe kima? Leta hela hiyo.
Sasa hebu nisikilize.
Nilikwambia ndugu yangu pale kuna leta hela hiyo, unanipigia makofi. Leta hela.
Nimeshindwa kuoga unanifuata chooni.
Nilikwambia popote ulipo kama mtandao na mimi nipo.
Sasa upo vipi? Hebu ina maana wewe.
Wewe kama Chama cha Mapinduzi CCM popote tupo, ukiwepo na mimi nipo.
Sasa hebu nisikilize. Ina maana mimi na wewe hapo bosi nani?
Bosi ni wewe. Hela yangu nani ametumiwa?
Basi hela yako nimetumiwa mimi.
Sasa kwa nini hela yangu hutaki kunitolea mimi nikaichukue?
Hebu nisikilize, nisikilize kwa makini.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize.
Sasa na wewe unielewe. Mimi naweza nikajinyonga na namba za akaunti za simu nazijua mimi.
Yaani
Unanipatapata tatizo nini?
wewe popote ulipo.
Sasa popote nilipo nini?
Wewe huwezi kuniambia
So siwezi kukuambia mimi. Hebu samahani kidogo. Naomba unipeleke kazini. Wewe ndio unanipelekaga muda. Sawa. Sasa wewe wapi?
wewe unasikiliza, wewe wapi wapi?
Wewe wapi? Wewe unaenda wapi?
Wewe endesha bwana, unapompelekaga. Wewe shakwambia wewe langu utatoa.
Wewe ina maana kule mishikaki.
Mshikaji langu utatoa. Wewe kima.
Sio kima, yaani mimi
Wewe langu
sijaingia kazini kwa ajili yako. Wewe unazungumza maneno mabaya mbele ya wafanyakazi wenzangu.
wewe utajua.
Kisa milioni 3.
Wewe utajua.
Hebu niache leo unanipitiliza nyumbani kwangu sasa pajui.
Wewe utajua.
Allah!
Wewe mimi nishakwambia toa hiyo hela. Kwa nini unafanya unasemaje?
Kicha nenda nitakulipa. Kicha yaani unataka kuniambia mimi unaniona mpumbavu sio?
Nani mpumbavu?
Nimeshindwa kuongea, mimi nilikuwa na commitment, eti commitment. Nilikuwa na kikao.
Na wale si ndio nimewaeleza kwamba unipe langu.
Nikupe lako vipi?
Nije toa hela.
Sasa hivi ina maana wewe unaniona mimi mwendawazimu siwezi kukupa mimi lako.
Kwani utoe hiyo hela?
Nimekuambia nilikuwa sina mudi ya kutoa hela yangu mimi nina
Simuhitaji mudi, nahitaji hela.
Na naona wewe unanichanganya.
Nilikwambia wewe hamna sehemu utaenda, mimi sipo.
Naona wewe unanichanganya. Nishakuona. Wewe unaniletea mimi la nini? Unaniletea mimi matatizo.
Nakwambiaje? Wewe ulipo nipo. Na leo ujala na hatujala.
Mimi ndo nashangaa.
Bora tusile.
Nakwambiaje? Nakutolea hela yako. Nikishakupa, fanya mpango wa kuondoka kwenye nyumba yangu.
Ndio. Naondoka na milioni 3.
Sawa.
Mimi naumwa nikawape hela yote Muhimbili.
Eh?
Kisa kiuno cha yule ngedere.
Aha. Kwa hiyo wewe kwa sababu mimi nina hazina yako ndo unanifatafata.
Ndio hazina ni kibubu dingi.
Ah.
Nimepigana kuuza korosho kule Mtwara, wewe niibie kirahisi rahisi.
Mimi nakuibia.
Utoa hela.
Sasa nakuibia kama nilikuwa nataka nijikope.
Yaani wewe huwezi kukaa mbali na mimi.
Labda nilikuwa nataka kujikopa.
Ah, wewe huwezi kukopa. Wewe unajiona.
Mimi najua. Wewe unachokitaka kwangu mimi nakijua.
Wewe unakijua si ni hela dingi.
Wewe unachokitaka kwangu mimi nakijua. Nishakushtukia. Sio hela, sio hela.
Ni hela dingi.
Wewe unamwenda wewe mwendazimu.
Ni hela Rifu, ni hela, hakuna kitu kingine.
Hela gani? Hela gani? Haya tuseme dalali nani katika hiyo?
Dalali nani? Hakuna dalali hapa.
Nani kampigia simu mjomba?
Nani akuwesi ndio njia zako?
Ha?
Wewe si shida zako zimekufanya upige.
Shida zangu mimi nimempigia simu ankali.
Ni matatizo yako ankali.
Mimi nina matatizo gani?
Ni uchawa huo wa kujipendekeza.
Ah. Sawa.
Toa hela.
Nimeona kumbe Wachaga kwenye hela ni nuksi.
Si ni noma.
Twende nikakutolee pale, kila mtu afanye mambo yake.
Twende. Asante, twende.
Na naweza nikakufukuza kazi.
Utamfukuza babako.
Nakufukuza wewe, usiniambie mimi hivyo wewe bwana.
Sawa bwana.
Wewe usiniambie mimi hivyo.
Tunaenda hivyo unavyotaka.
Hela ipo humu. Hela ipo humu.
Baridi imeisha hiyo.
Naenda kulala.
Wewe sikiliza dingi ni huku pa kutolea hela.
Sasa unaniletea mambo. Unaleta mambo ya kijinga kumbe nishaona kumbe kuna watu ukiwaendekeza na wao wanakuendekeza.
Wewe usiniletee unyama. Yeah. Kuna watu na viatu.
Wewe kunipelekeza mimi watu
Hela imetumwa kwenye simu yako wewe kope. Wewe unaniletea ujinga.
Okay.
Hela mchaga hizo Unaniletea don't worry baba.
Don't worry, don't worry. Don't worry.